Mke wake Dembo.
Dada, kuja kistaarabu.
Muda mrefu namdai, hataki kunipa pesa yangu. Unadhani ningekujaje? Naomba 7,000 yangu. Mlipie sasa.
Hiyo 7,000 ni ya nini? Halafu huyo Dembo unayesema, mimi sio mkewe, mimi ni dada yake.
Mimi hainihusu hiyo. Iwe dada yake iwe mke wake hainihusu. Nipe changu niondoke.
Sasa kwa staili hiyo ulioingia nayo ama uliokuja nayo, unafikiri ndio rahisi kupata hela yako? Mbona ukiongea taratibu tunaelewana tu. Sio mpaka uje kwa ukali.
Ustaarabu. Kwa ustaarabu gani? Mtu namdai afu nije kwa ustaarabu? Haya, naomba pesa yangu. Yaani hela nilivyoizungukia miezi mitatu.
Naomba chenji.
Chenji? Chenji gani unaotaka wewe? Hii hamna chenji. Ni ya riba. Kwa sababu hii hela ilikaa muda mrefu. Kwa heri. Kwa hiyo umejificha, umezunguka, leo ndo umeamua uje na maigizo yako ya kikolea. Sikia Msubi, mimi ninachotaka pesa yangu, sitaki mjadala na wewe.
Hebu nisikize. Yaani huko nikotoka huko nishavurugwa. Acha nimalizane na huyo mpuzi alafu nitarudi kwako.
Mimi sitaki mjadala na mtu. Tumalizane, kila mtu ashike 50 zake.
Ah, sikupi pesa yako. Fanya unachokifanya.
Mimi sina cha kufanya. Ila ndo hivyo, naomba tu pesa yangu.
Hebu anza pisha nipumzike bwana.
Kumbe hata sio mbali. Naifahamu hii njia.
Nyinyi watu wa mjini bwana, tofauti na sisi watu wa shamba.
Shamba wapi? Ehe, niambie. Mzima yule Gabi Melele?
Bado yuko poa, anaendelea kupambana kuimba nyimbo zake za asili.
Uwezo anao, ila anatakiwa apate mfadhili. Au aje mjini, unalionaje hilo?
Ah, kuhusu hilo naona pia ni vizuri kwa sababu huku mjini kidogo kumetanuka tanuka.
Yaani akifika kule mambo yataenda sawa. Nadhani ataendelea.
Kabisa. Ni kweli. Mdogo wangu.
Haya.
Habari yangu. Nakuomba mara moja. Wewe Mariamu, huyu shoga yako ni mzuri hatari. Naomba niweke basi.
Yaani kwa maana unamtaka hadi rafiki yangu.
Nzuri. Wewe.
Hivi una akili gani wewe?
Sasa basi naongea ndani ya moyo, mimi nampenda.
Kufunga mdomo.
Basi asije akagundua kama sisi wakorofi korofi, lakini mfikishie taarifa bwana, sawa?
Jishikilie.
Karibu dada.
Asante.
Unajua tatizo kubwa Bwana Somba huwa atokezi kwenye kilimo.
Kilimo?
Yeah.
Jamaa yangu, kilimo kigumu. Kwa sababu kwenye kilimo unaweza ukatumia mamilioni ya pesa. Mwisho wa siku ukaja ukapata faida 5,000 au 10,000. Utakuwa kunataka maji kwenye kinu.
Hapana. Wewe ukijitupa tu hapo Mbeya, kalima zako ndizi kwenye bonde la Usangi bwana. Sio bure sana kukaa.
Ah, wewe wasema tu.
Kwambia.
Jamaa yangu kilimo, wewe jiingize kwenye kilimo.
Kama utaona penalti itakayopigwa sio ya nchi hii.
Wewe hujaamua tu ila dada. Hello. Bali.
Salama.
Ah, samani. Naweza nikazungumza na wewe kidogo kama utojali.
Nakusikiliza.
Ona sasa, kwa uzuri ulionao siwezi kuzungumza mbele yako, naomba nizungumze nawe faragha kidogo.
Wewe si kama baba yangu, uko faragha, unaenda kuongea nini?
Mazungumzo tu ambayo yatakuwa yako kawaida, hamna shida, usiogope.
Haiwezekani.
Yaani ni kipi kinachokutisha zaidi mpaka uogope?
Haiwezekani, ni msimamo wangu binafsi. Siwezi kufanya hivyo.
Okay. Basi naweza nikapata namba yako ya simu.
Kwanza sina simu. Pili, hata kama ningekuwa nayo, nisingeweza kufanya hivyo.
Wewe.
Baby, na ulivyokuwa mweusi sija kuona kama umerudi.
We, koma wewe. Nani bebi wako? Halafu unafanya nini hapo kwenye pishi langu?
Nilikuwa naonja chumvi.
Makubwa. Yaani mwanaume mzima na midevu yako unaonja chumvi. Hapana kwa kweli. Yaani wakikuangalia ni mstaarabu kumbe ni mdokozi.
Mama!
Mbona fujo hiyo? Ah, mwanangu kijewe. Karibu bwana.
Asante. Sio tena dada yako kashazoea ngumi ngumi muda wote, kwa hiyo nilikuwa naongea naye tu.
Karibu bwana.
Asante.
Ah, Witness. Baby bwana. Ehe. Sasa ngoja nitambulishe kwanza kwa sisi. Na Mariam, njoo mara moja sasa. Ah, njoo, si nimekuita. Dadangu yuko vizuri huyu. Yuko vizuri sana. Sasa dada, mimi nimekuita. Huyu bwana ni mgeni wangu, anaitwa Witness. Sawa? Ni mpenzi wangu. Amekuja nikasema kwa sababu nyie mko hapa nikajiongeza hii buku hapa. Mwende mkatembee tembee mtalilia, sawa? Mimi nataka na huyu ndani tuingie tufanye jambo la msingi.
Hivi mimi unanichukuliaje? Ukiniangalia kuanzia juu mpaka chini.
Si dada?
Mbona unanizalilisha? Kwa nini wewe ukui akili unakuwa miaka tu kila siku nasema? Haya, huyo mtu wako asioeleweka. Umemtoa wapi?
Mimi dada nimempatia tabu sana kumpata, sasa ndo leo anakuja. Kwa hiyo ukisema hivyo kama unanikosea. Sasa fanya hivi. Wewe chukua hii buku alafu Witness tangulia Stadio de Benjamin au Lupaso.
Wewe, hebu rudisha viguu vyako hapa.
Sasa
Arudishe vifimbo vyake hapa. Rudi huko.
fimbo
Unaona na miguu. Wewe binti. Kuna hakuna wakubwa.
Wapo, ndio maana nimekuja kwa mpenzi wangu.
ana confidence.
Wewe. Haya wewe. Nenda ulikotoka.
Kuja kwa dada, sija kwa.
Wewe ongea na kifaranga chako, nitamchafua sasa hivi.
Yaani usimfukuze, nimempata kwa shida hatari.
Alafu usiniambie ujinga kama huo. Mtoe kifaranga chako hapa sasa hivi. Ah. Twende twende twende.
Hey, Witness.
Kwenu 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 kwenu. Nenda sasa hivi. Mama vipi vipi nini? Ah, shika uso wako. Ah, ah, ah. Wewe dembo wewe. Wewe dembo wewe. Hiki kichwa chako hiki sijui nikifanye nini wewe.
Sasa ndo umeniondolea kambano kangu.
Tena usiniambie maneno yako yasiyoeleweka. Hebu nipe robo kuliko.
Ah, wewe.
Jamangu, vipi kale kademu kale? Kale umefanikiwa?
Sawa. Amegoma kutoa hata namba hizi. Kapuzi sana kale katoto.
Sasa unajua vipi? Wewe jamaa yangu wewe, tatizo lako huna makali.
Sasa makali yapi bwana Mpemba unazungumzia wewe?
Unajua yule pale yule, ni mtoto yule kule nyumbani kwetu kule. Wamweka mtukati yule mtoto yule pale. Kichwa kimoja tu. Umeona? Mtukati unamweka yule, afu nyumbani kule hachomoi yule.
Eh bwana Mpemba, chua 80 jamani.
Unataka ongea nini wewe mambo haya? Hata haya kuhusu haya mambo haya.
Ndugu yangu hata sipo huko nakofikiria. Eh bwana, siwezi nikapata kazi kule kwa kina Mlewa.
Ah, kule unawezekana ukapata, ila ngoja tumcheki kwanza Mlewa.
Okay.
Sawa. Ngoja tumcheki kwanza Mlewa tujue Mlewa naye atatuambiaje.
Basi wanangu, ngoja mimi nikajaribu kutafuta hiyo kazi kwa Mlewa.
Hey yo, what's up my man? Nipo live kama kawaida, si unaniona hapa? Maniga. Tap tap the screen sasa, twende mjini, twende viral, unajua ile unyama mwingi yani. Ya hivyo hivyo, tumetisha sana unyama mwingi hapo. Mwanangu, unyama sana. Ya tap tap the screen tusikunje jamani. Umo umo mwanangu, tap tap the screen yani kama hivyo. Mwanangu tunaenda mjini, si unajua tena. Ya nakubali mwanangu Lex, umetisha sana, tuendelee ku like, tuendelee ku like. Tap tap the screen, tap tap the screen hapo. Hivyo namna hiyo mwanangu, namna hiyo. Tunaenda mjini. Lazima tu trend yani, hata kama wataki lazima tu trend.
Wewe dume zima umekaa hapa, tap tap screen, tap tap screen. Vyombo hujaosha, deki hujapiga.
Oa, half time mwanangu, half time.
Hujishughulishi, una hata haya.
Sasa mbona waka hiyo? Wewe si unipe tu jukumu nifanye. Unavyowaka hivyo unavyopayuka payuka. Unamfaidisha nani?
Wewe sikia, utahama humu ndani. Nimechoka mtu mpumbavu asiyejiongeza.
Umechoka kisa hivyo vyombo au umechoka kunaona hapa nyumbani kwako? Go straight to the point.
Aha, kumbe jibu unalo. Shida ni hilo hilo unalolihisi wewe.
Basi sawa. Ngoja nioshe hivyo vyombo afu tukae chini tuongee vizuri. Maana naona leo umeamka na mimi.
Siku nyingine uwe unaosha vyombo ulivyonunua wewe kwa pesa yako, sio vyombo walivyonunua wanaume wenzio. Chefu, kaza mjini hapa baba.
Ah, usiwazi, nitakaza kwenye live. Eyo eyo maniga, I'm back again, I'm back again. Nimerudi, nilikuwa half time kidogo. Sasa wanangu, tap tap the screen. Afu msisahau kunipa gift, si mnajua. Yaani unyama, toeni gift msikunje bwana. Unakujaje gift yenyewe bwana? Kama hivyo yani si najua. Ah, umetisha sana mwanangu, umetisha sana mwanangu eh.
Ah, dada yake wa handsome Dembo. Umemkaje?
Salama. Asante kwa kitafuno.
Dada bwana. Alafu dada, leo nilikuwa nataka nifanye jambo la kishujaa sana. Si unaniruhusu?
Nakusikiliza kidume cha Mwanyongo Evariste.
Dada bwana. Sasa unajua dada, siku hizi vibinti vinasumbua sana. Sasa mimi nikawa na wazo moja kwamba unipe kale kambano niko kwa nako jana, alafu na assist. Mimi kiukweli dada yangu, kutoka nimemwona ile mdada nimejikuta siwezi kuishi bila yeye.
Assist ndo nini? Kambano ndo kadude gani?
Assist ni pasi yako ya mwisho, yani maelekezo ya mwisho, nenda kumaliza kila kitu. Alafu kambano ni yule demu uliyokuwa naye jana, wewe shoga yako yule.
Naomba unisikilize. Yule dada uliomuona muheshimu kama unavyoniheshimu mimi dada yako. Kwani una tamaa za ajabu ajabu wewe?
Hata hivi nimekumbuka, nilikuwa nahitaji panga, kuna sehemu muhimu sana nataka kukwenda.
Kaangalie pale ni jokofu.
Sawa, ila nifanye mazingira bwana, au wifi yako ile, si unajua? Au upendi kuwa na kawifi kwenye macho mazuri, kamdomo kazuri.
Hebu nenda huko unakotaka. Wa nini?
Hizi kuna joto mapema mapema.
Nashangaa sijui kwa nini kulikuwa na joto huko.
Naona kumetulia leo, sio kama leo. Wewe. Nini shida?
Sikiliza dadangu. Siku zote ukiangalia movie za makomando lazima uwe na kitu kama hiki. Sawa? Ndio maana ukiangalia Sozi, ukiangalia Taskilati, ukiangalia ile nani Huba, zote zina madudu kama haya. Kiufupi nimetimiza ndoto.
Umetimiza ndoto? Ndoto gani? Alafu kwa nini panga lina damu?
Hapo sasa. Yule jamaa alikuja hapa akakupigia kelele, nimemshaya. Panga moja tu. Lesson peace Msubi. Nimemuua shoga yangu maskini. Lakini haina namna.
Dembo. Umeua.
Mapema sana.